إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا. أحبتي في الله، Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama sote tunavyojua, ala kulli shay'in qadir, hakuna kitu Mwenyezi Mungu hawezi. Lakini kwa upungufu wa mwanadamu na sheitani kutuchezea katika kichwa zetu na nyoyo zetu, wakati mwingine tunakuwa na shaka. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema, jaa habrun min al-ahbari ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ya Muhammad. Ibn Mas'ud anasema msomi miongoni mwa wasomi wa Banu Israil alimkujia Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muhammad, inna najidu anna Allaha yaj'al as-samawati ala isba'in wal aradhina ala isba'in wash-shajara ala isba'in wal ma'a wath-thara ala isba'in wa sa'ira al-khalqi ala isba'in. Fadhahika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta badat nawajidhuhu tasdiqan biqawli al-habr. Ibn Mas'ud anasema msomi miongoni mwa wasomi wa Banu Israil alimkujia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ameketi na masahaba zake, akamwita ya Muhammad, ewe Muhammad. Hii ilikuwa ni tabia ya Mayahudi, kwa maana hawakuwa wamemwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wanataka kuonesha ya kuwa sisi hatujakutambua kama mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio wanamuita kwa jina yake ili kumudhi na kuudhi wale ambao wamekaa kando yake. Akamwambia, sisi katika kitabu yetu tunajua na tumesoma ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaj'alu samawati ala isba'in, anachukua mbingu saba anaweka katika kidole, wal aradhina ala isba'in, na anachukua ardhi zote saba anaziweka katika kidole, washajara ala isba'in, na anachukua miti zote ambazo ziko katika hii dunia anaweka kwa kidole. Katika riwaya ya Muslim anasema waljibala washajara ala isba'in, milima na miti zote Mwenyezi Mungu anaweka juu ya kidole moja. Walmaa wathara ala isba'in, maji yote ambayo iko katika hii dunia na mchanga yote ambayo iko katika hii dunia anaweka ala isba'in. Wasairul khalqi ala isba'in, na viumbe vingine vyote ambayo imebaki anaweka katika isba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, na katika kucheka, kawaida mwanadamu akipatiwa habari kuna aina mbili ya vicheko. Ya kwanza Ni unacheka kufurahia kuwa huyu mtu ameniambia kitu ya ukweli ambaye najua. Na ya pili ni kicheko ya stihzai ambaye haifai kwa Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipocheka alikuwa anafurahi ya kuwa huyu Myahudi ameshuhudia ya kuwa Mwenyezi Mungu amewaandikia katika kitabu yao haya maneno, na sisi katika Qurani yetu Mwenyezi Mungu pia ametuambia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kucheka akasoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema wama qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdathu yawma al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yetu anatupatia istijab ya kuwa hawajamkadiri Mwenyezi Mungu vile anafaa kukadiriwa, ilhali wameona katika kitabu yao Mwenyezi Mungu ako na hiyo uwezo ya kufanya ile kitu amefanya. Bal inda Muslim iko ziada, anasema baada ya Mwenyezi Mungu ameziweka hizi vitu zote kwa mkono wake, thumma yahuzuhunna, anazitingisha, anasema ana almalik, ana Allah, mimi ndio king, mimi ndio Mwenyezi Mungu Allah. Hii yote ni kwa nini? Mwenyezi Mungu ametuambia hii ndio tujue uwezo wake na adhama yake, ukubwa wa Mwenyezi Mungu ni kiwango gani. Sasa jiulize, ardhi saba, mbingu saba, milima na miti zote na maji, Mwenyezi Mungu ameweka kwa mkono yake moja. Alafu wewe kama Muislamu na udhaifu wako ya kiimani unashuku Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir. Ukipatikana na misukosuko kidogo, wasiwasi na kuingia. Kazi ambayo ulikuwa unaongojea ikichelewa, wasiwasi na kuingia. Maradhi kidogo ikikugusa, wasiwasi na kuingia. Unamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ala kulli shay'in qadir. Na Mwenyezi Mungu hii istijab katika Qur'an ameileta khitaban lilkufar. Kitu ya kwanza ni kuwakhatibu makufari ya kuwa hawajamkadiri Mwenyezi Mungu venye anafaa kukadiriwa. Ma adhamu Allah haqqa ta'dhimi, hawajamfanyia ta'dhim Mwenyezi Mungu vile anafaa kufanyia ta'dhim. Bali wengine walivuka mpaka wakasema Mwenyezi Mungu hajatuma mtu yoyote wala hajatuma kitabu yote. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya akasema, wama qadarullaha haqqa qadri idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay. Hawajamfanyia Mwenyezi Mungu taadhim haki ambaye inafaa kufanyiwa pindi waliposema Mwenyezi Mungu hajatuma mwanadamu na kitu yote. Kisha Mwenyezi Mungu anawauliza, kul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, ile kitabu Musa aliwaletea nyinyi Wayahudi ni nani aliteremsha? Hii yote ilikuwa istinkar li fi'li alyahud. Lakini kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, wa huwa sadiqul masduq, la tattabi'anna sanana man kana qablakum hadwata quddatin min qudha, mutafuata sunna za waliowatangulia step after step kwa kila kitu, mpaka inafika wakati Muislamu ambaye anajiita muwahid anamsahau Mwenyezi Mungu, anamtegemea mwanadamu mwenzake. Kama vile Mayahudi na Manaswara walikataa kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake na kumtegemea peke yake, wakamnasibishia watoto, wakasema Mwenyezi Mungu amezaa Isa waladullah, wengine wakasema Uzair ibnullah. So hatuwezi enda kwa Mungu, lazima tupitie connection. Hivyo hivyo ndo Waislamu siku hizo wamekuwa nayo. Tumejitengenezea maashraf, tumejitengenezea maustadh, tumejitengenezea masharif, tumejitengenezea masheikh ambao lazima tuwapitie tukitaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tukipatikana na shida Tunasahau inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kutaka kuelewa ukubwa wa Mwenyezi Mungu, elewa ukubwa wa viumbe vya Mwenyezi Mungu kwanza. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anatufafanulia upana wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema, ma baina as-samai ad-dunya wallati taliha masiratu 500 amin. Baina ya samaa ambayo iko hapa kwa dunia tunaiona na the one juu yake ni masira, ni masafa ya miaka 500 kwa yule ambaye anasafiri kwa njia yani ya haraka na speed. 500 years between sama'u dunya wallati taliha wa masirati kulli sama'in 500 amin, na kila mbingu kwenda juu ya nyingine ni masafa ya miaka 500. Kumbuka Mwenyezi Mungu aliweka hii yote ala isba'in, na masira ya baina sama'u sabi'a na kursi masiratu 500 amin, ni masafa ya miaka 500. Wa baina al-kursi wal ma' masiratu 500 amin wa fawqa al-ma' arshu ar-rahman. Hii yote jiulize ni masafa kiango gani? Kutoka mbingu ya kwanza mpaka ya saba ni 3500 years mtu akitaka kusafiri. Kisha kutoka hapo mpaka kwa ma ni 500 nyingine. Kisha juu ya ma iko arshi ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ako juu ya yote. Kisha anamalizia anasema wallahu fawqa al-arsh muttali'un ala jami'i khalqi. Mwenyezi Mungu juu ya arshi yake huko juu kabisa, muttali' anatuona kila mmoja wetu. Ule analala Mwenyezi Mungu anamuona, ule anaamka Mwenyezi Mungu anaona, ule anatembea Mwenyezi Mungu anamuona, ule anaendesha gari Mwenyezi Mungu anamuona, ule ako juu ya ndege anaendesha Mwenyezi Mungu anamuona, ule ako kwa bahari anaendesha meli Mwenyezi Mungu anamuona, ule ako chini ya bahari ameingia kutafuta madini Mwenyezi Mungu anamuona. La yakhfa alayhi shay. Kisha wewe unajiita muwahid, unamwendea Daktari Abdalla al-Khabith as-Sayyi shaitan, unamwambia niko na shida A B C D, unamwacha Mwenyezi Mungu? Ameumba hii yote kwa sababu yako wewe, unawacha hiyo yote, unaenda kwa mja dhaif la yastati' shay, hawezi kukusaidia na kitu yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wama takunu fi sha'ni wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi. Hamtakuwa katika hali yoyote ile, wala hamtakuwa katika miongoni mwa wale wanasoma Qur'an au kutenda jambo lolote ile, ila Mwenyezi Mungu ako shahidi, anakuona na anajua unayoyafanya kuliko mwenye ako karibu yako. Watu wamekaa kwa msikiti kwa safu, kila mtu amefungua Qur'an anajisomea, lakini Mwenyezi Mungu anajua mukhlis kwa ule ambaye sio mukhlis. Mwenyezi Mungu mwenye anajua mwenye anafanya tadabbur kwa ule mwenye anasoma tu kwa sababu ya kusoma. Lakini wewe jirani yako haujui hali yake, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Kisha sisi Waislamu, na hii yote alama zote Mwenyezi Mungu ametubainishia, hii elimu yote Mwenyezi Mungu ametupatia, kitabu yake ametuteremshia, mtume wake ametupatia, bal hakuna fadhila kuliko fadhila ya kukua umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmepatiwa the best of the prophet, the best of the book. Wa maa dhalik, wewe leo unakuwa na shaka na Mola wako, unakuwa na shaka na uwezo wa Mola wako. Je, Mwenyezi Mungu anaweza nitolea kwa hii shida niko? Je, hii maradhi nimepatikana naye Mwenyezi Mungu anaweza niponya? Je, hii matatizo ambayo imenikumba ninaweza toka ndani yake? Umesahau Mwenyezi Mungu ako juu ya arshi yake huko juu. Yaarif, anajua, wayasma, na anasikia, wayara, na anaona. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu, anasema walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kwa hakika tulimuumba mwanadamu na tunajua yale ambaye inamletea tashwish katika nafsi yake. Uko na shida ya mali, Mwenyezi Mungu anajua. Uko na shida ya watoto, Mwenyezi Mungu anajua. Uko na shida ya kazi, Mwenyezi Mungu anajua. Sasa wewe ya nini umwendee mwanadamu dhaifu, miskin, yeye mwenyewe hajiwezi? Unaenda kumwambia mimi nilikuwa nataka kazi, nimeapply kazi mahali kadhaa, imeshindikana, nisaidie nipate kazi. Ya nini unamwendea mwanadamu? Wallahu ya'lam, na Mwenyezi Mungu anajua. Ndugu Waislamu, hii aya ni kidogo sana, lakini maana yake ni adhim. Kwa maana Mwenyezi Mungu ametuambia hatujamfanyia taadhim anavyopaswa kufanyiwa. Wewe kama Muislamu, pindi utawacha kumtegemea Mwenyezi Mungu, jua ma'adhamta Allah haqqa ta'dhimi, umejifananisha na Mayahudi na Manasara. Wewe kama Muislamu, pindi utakuwa na shaka na uwezo wa Mwenyezi Mungu, jua umeingia katika babu kubwa sana, kwa sababu la yashuku fi qudrati llahi illa kafirun billah, mwenye kushuku uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kafirun billah, la yakunu mu'minan billah, mwenye anajua Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir. Ndugu Muislamu, ukitaka haki ijilete kwako kwa urahisi, ukitaka imani yako ikuwe inaongezeka kwa urahisi, yaqini yako na Mwenyezi Mungu kuwe inaongezeka kwa urahisi, sikiza vile Wuhaib ibn al-Ward anasema. Wuhaib ibn al-Ward rahimahullah anasema hatujajaribu shay anfa'a li hadhihi alqulub, kitu ambaye ni bora sana katika kulubi ya wanadamu, wastijlabi alhaqi ilaiha, na kuikadimishia na kuiharakishia haq kwa hiyo qalb, min tilawati alqur'ani liman yatadabbaru, kuliko kusoma Qur'an kwa yule ambaye anafanya tafakari na ile kitu anasoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatutumania Qur'an kama gazeti. Anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Hii Qur'an imetumwa tutafakari yaliyoko ndani yake, tufikirie, tujaribu kuelewa, lakini tusikue watu wa kusoma Qur'an kama venye tunasoma magazine na gazeti. Ndugu Waislamu, takdiri ya Mwenyezi Mungu inakuja awalan kuamini yaqinan bi anna Allah ala kulli shay'in qadir, ya kuwa Mwenyezi Mungu kwa kila kitu anaweza. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, al-amalu bimuqtada al-iman, kutenda kwa yale uliyoamini. Usikuwa umeamini ya kuwa Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, ukipatikana na mtihani kidogo unaanza kunungunika. La, wal-amalu hina inakuwa kwa vitu viwili. Awalan, as-sabru ala aqdari llah, chochote ambaye inakutendekea miongoni mwa yale ambaye Mwenyezi Mungu alikukadiria itakutendekea, unasubiri juu yake. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ashukru ala ni'amillah, kushukuru neema za Mwenyezi Mungu ambaye alikupatia wewe. Kama Muislamu, ukikuwa umepatiwa afya yako, ukikuwa umepatiwa qut yaumi yako, Ukikuwa umepatiwa pahali pa kulala, wewe umejumuishiwa dunia yote kwa mkono wako. Uko na pa kulala, uko na chakula yako ya kukula, afya yako kwa mwili yako. Hakuna mja anafaa kuwa mwenye kushukuru kukuliko wewe. Hakuna. Anything else ambaye inakuja ni bonus. Wadhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa tujaribuni mandugu Waislamu, turudishe kulubu zetu kwa Mwenyezi Mungu wetu. Tujaribuni ndugu Waislamu, tujikaribishe kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kuacha umuri zetu kwa mkono ya Mwenyezi Mungu. Sote tunasemanga tawakkal we tawakkal, lakini ikifika kwa nafsi yako inakuwa ni ngumu. Tujifunze kutawakkal ala Allah. Tujifunze kukua ibadan shakuran, mnamshukuru Mwenyezi Mungu sabahan wa masaan wa fi kulli ahwalikum. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Kumbuka uko na macho mwenzako hana, uko na masikio mwenzako hana, uko na mguu mwenzako hana, uko na mkono mwenzako hana. Sasa hiyo peke yake yastalzimu shukr. Sasa for you umkadirishe Mwenyezi Mungu haqqa taqdiri an tu'mina billah. Number one. Number two, al-amalu bimuqtada, ambaye ni nini? Ni imma as-sabru ala aqdari llah au shukru ala ni'ami llah. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim al-barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa salatu ala nabiyyihi al-mustafa wa ala alihi wa man ala sabilihi iktafa, amma ba'd. Ndugu Waislamu, kumalizia takdiri ya Mwenyezi Mungu ambaye inamlazimu kila Muislamu wa hasatan wakati kama huu ni kujaribu kurudi kujifunza dini yako, kwa maana tuko wakati ambao fitan imezidi, mitihani imekuwa mingi na watu waongo wameenea kila kona, na akida yako kama Muislamu hakuna kitu bora kuliko akida yako. Bal Imam Adh-Dhahabi rahimahullah, ambaye ni Imam Al-Hafidh Al-Sheikh sahibu taalifat, vitabu zake mpaka saa hizi watu wanasoma wanafaidika nazo. Alipokuwa anajifanyia taarifu ya nafsi yake, anasema huwa sahibu almuallafat الشيخ المعروف بابن الذهبي ويسأل الله أن يسلمه إيمانه قبل أن يتوفاه. Mtu anajipatia taarifu katika kitabu yake Al-Bidaya wa Nihaya, aliongelea kuanzia wakati wa Adam mpaka wakati wake, na miongoni mwa watu wa mwisho aliongelea ni nafsi yake. Alishindwa kujipatia taarifu. Anapojiongelelea anasema ni imam, ndiyo anajulikana ni imam wakati wake, ni sheikh, ni ukweli. Kisha anasema sahibul muallafat, ni mwenye kuandika vitabu kadhaa, na hiyo ni sidq, hajajisifu zaidi ya haki yake. Lakini kitu muhimu aliomba Mwenyezi Mungu sio vitabu zake zibaki na kunufaisha watu, la, yasalu llaha an yusallima lahu imanahu, anamwomba Mwenyezi Mungu amsalimishie imani yake kabla ya kumkabidhi roho yake. Huyu ni mtu ambaye Watu wamefaidika na elimu yake kuanzia alipokuwa uhai na baada ya amekufa, watu wanamfanyia rahma, wanamuombea. Yakhsha ala nafsihi. Ibrahim ibn Adham anapotafsir aya ambayo Ibrahim alayhi salam anasema, Rabbi junubni wa baniya an na'budu al-asnam, ewe Mola wangu niepushe mimi na vizazi vyangu kuabudu masanamu. Ibrahim ibn Adham rahimahullah anasema hadha imamul hunafa, imam ya tauhid, yakhsha ala nafsihi al-kufr wa shirk, anaogopea nafsi yake kuingia katika shirk. Faman dunahu min babi aula, yoyote ambaye ako chini ya Ibrahim alayhi salam lazima aogopee nafsi yake. Na ndo muhimu kukumbushana ukubwa wa Mwenyezi Mungu, adhama ya Mwenyezi Mungu, ndo watu wakumbuke ya kuwa wanamwabudu Al-Azim, Al-Kabir, Al-Mutaali, sio ukuwe na shaka na ule ambaye unamwabudu. Ushajua sifa ya Mwenyezi Mungu, na siku ya Kiyama vile atajumusha viumbe vyote kwa mkono wake moja. Hadha alladhi tasalu, huyo ndio unamuomba. Hadha alladhi tarjuu, huyo ndio unamtarajia, ambaye anaruzuku samaki kwenye bahari, ambaye anaruzuku wanyama wenye wako kwenye desert, ambaye anaruzuku watu ambao wako juu ya ardhi, ambaye ndio wanamwabudu malaika wenye mbinguni. Kisha unakuwa na shaka na yeye, masiri yako itakuwa wapi? Ala wasallu wasallimu ala man amarakum Allahu bisalati wasalami alayhi faqala subhana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma abrim li hadha ad-din amra rushdin yu'azzu fiha ahlu ta'atik wa yuhda biha ahlu ma'siyatik wa yu'maru bil ma'ruf wa yunha 'anil munkar. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma ansurhum fi Gaza. Allahumma ansurhum fi Gaza, wansurhum fi Sudan, wansurhum fi jami'i al-amakin ya rabbal alamin. Allahumma ruddana ila dinika raddan jamila. Allahumma ruddana ila dinika raddan jamila. Allahumma arzuqna al-ikhlasa fi al-aqwali wal a'mal. Allahumma arzuqna al-ikhlasa fi al-aqwali wal a'mal. Allahumma yassir lana umurana waghfir dhunubana. Allahumma yassir umurana waghfir dhunubana. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'i al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.